E bwana, mambo vipi? Kama una kumbukumbu vizuri, siku kadhaa inazungumzia wiki zilizopita tuliona mwanadada Zuchu kutokea pale WCB akizungumza kwamba yani imefika wakati tu kwamba Bongo hakuna msanii wa kike wa kushindana naye, yani ifike wakati basi wamshindanishe tu na wanaume, kwamba yeye mziki wake level zake sasa hivi imefikia tu kushindana na wale wanaume, si ndivyo bana? So lakini pia tuliona baada ya hapo akaja kaposti baada ya kuachia ngoma yake ya Love, akawa ameposti kusema kwamba ngoma yake sasa hivi iko YouTube huko inashindana na wanaume wenzake, yani wale wasanii wa kiume ambao wameachia ngoma. Kama una kumbukumbu pia wiki iliyopita tuliona Harmonize alikuwa ameachia ngoma zake mbili, lakini pia Alikiba alikuwa ameachia ngoma zake mbili, alafu siku ya Jumamosi pia Zuchu akawa ameachia mzigo wake, alafu akagusia kwamba ngoma yake ndio inashindana na wadume huko wenzake. Kwa hiyo wengi walicomment kivyao nini, kapita nao hiyo sio. Sasa pia nazungumzia siku ya jana tuliona pia Zuchu ameposti, alikuwa ameposti kupitia akaunti yake ya Instagram kuonesha streams ambayo ngoma yake ya Love imefikisha kupitia Boomplay ndani ya siku 6 tu. Lakini pia tuliona posti ambayo alikuwa amemposti official Baba Levo, akasema rafiki yangu kidogo sio sana, repost from WCB pale alikuwa amewatagi, lakini pia alimwambia asikwambie mtu bana, imechezwa quick na official Baba Levo sio poa, aliposti hiyo hapo. Sasa kitu ambacho kimetokea sasa hivi ni kwamba siku ya leo kupitia akaunti yake ya Instagram, namzungumzia Nandy, ameweza kuposti caption hii hapa ambayo imesomeka kama ifuatavyo: nadhani ni muda wetu sisi wanawake kuwa top of the game, tunapindua meza. Umeona? Alafu chini pale akaja akaongezea caption kwamba tagi msanii wako wa kike unayeamini atawakilisha vyema nchi. Mimi naanza na hawa. Akaanza na Zuchu pale akaandika official Zuchu, akamtagi pia Fina pale _TZ, akamtagi Maua Sama, akamtagi Abigail Cham, lakini pia akasema let's go girls. Sasa kitu ambacho kimekuwa cha tofauti labda ni kumuona Sallam SK amekuja kucomment pale akasema fanyeni wimbo wa pamoja na hao uliowatagi. Umeona? So tutegemee nini baada ya kauli ya Sallam SK? Kuna ngoma inakuja au inakuaje kwaje? Dondosha comment yako hapo kwa kile ambacho wewe unadhani baada ya post hii. Wakati huo unakumbuka Zuchu alizungumza kauli zake kwamba Bongo hakuna msanii wa kushindana naye wa kike. Alafu Sallam SK tunafahamu pia yuko pale WCB na amecomment kama hivi. Mimi naitwa Motelo, hii ni Global TV.
Jiamini leo, chekecha mkwanja na ushinde hadi shilingi milioni 1 ndani ya siku 90 kwa kujibu maswali rahisi kupitia simu yako. Chekecha shilingi 100,000 kwa washindi watatu kila wiki na shilingi 10,000 kwa washindi watatu wenye points nyingi kila siku. Jiunge na huduma ya Chekecha Mkwanja kwa gharama ya shilingi 300 tu kwa siku. Kujiunga, tuma neno Chekecha kwenda namba 15914. Jibu maswali na ushinde. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Vodacom, pamoja tunaweza.